Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Bana anamuita Mwakitalima nani Shema Fondo
Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko ya.
Ligi kuu mechi dhidi ya Singida Fountain Gate ndio kama hivyo imeisha na Simba ameongeza pointi 3 zingine. Kwako mchezo ulikuwaje leo?
Tunamshukuru Mungu, kikubwa ilikuwa ni pointi 3. Tumecheza, tumepata pointi 3, sisi zetu ni furaha tu. Tunachotaka ni timu kushinda, tumeshinda, mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahi, tumeliona soka. Ndiyo shida yetu sisi, soka tu.
Soka tu. Leo nani amekufurahisha zaidi?
Wote, hasa golikipa wangu Ayubu. Ayubu anafanya kazi kubwa ambayo tunahitaji wana Simba.
Tunaweza kusema kwamba kwa kazi anayoifanya Ayubu, Aishi Manula, kuna kazi ya ziada anatakiwa kuifanya.
Ajifunze sasa. Ndio, ni golikipa mzuri, lakini sasa kuna vitu natakiwa ajifunze kutoka kwa Ayubu.
Kwa Ayubu.
Yeah.
Ayoub Lakrad.
Golikipa mzuri.
Tumeitazama pia leo kwenye kimataifa huko ligi ya mabingwa ni Al Ahly. Amekuja.
Wameingia tena kwenye mfumo.
Umo.
Ahly wameingia, tulikuwa tunawataka sana. Sasa hivi wameingia kwenye mfumo. Wao ndio wanatupeleka nusu fainali sisi. Yeah.
Mnaenda Simba nusu fainali kwa Ahly.
Tuna shida nao, tutawafunga hata kwa kuwadhulumu, hata kwa kuwaibia.
We.
Tutawapiga, hatutowaacha.
Hiyo ndio inakuwaje? Hiyo ndio inakuwaje?
Nimekwambiaje? Tutawafunga hata kwa kuwadhulumu, hata kwa kuwaibia. Ahly tutawafunga.
Ahly pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tumeona akicheza na mtani wako Young Africans. Kutoka sare nyumbani, Young Africans akitoka sare nyumbani lakini akipoteza away.
Hao watajua wenyewe, ila sisi tunaye Ahly. Na yeye huko anajitafuta, anakutana na mwamba. Anajitafuta. Kwa hiyo mwache endelee kujitafuta na sisi tunamtafuta.
Mmempata lakini.
Tutakutana Lupaso. Tunasubiri tarehe, tunasubiri muda.
Kazi inaishia Lupaso au
Tunamalizana naye Lupaso kule tunaenda, yani maziko, msiba Lupaso, maziko tunaenda kuzika Misri.
Misri?
Yeah, tutasafirisha.
Mtani amepata Mamelodi.
Atajua yeye, kila mtu atakufa na msiba wake.
Sasa si mtani atajuaje?
Kila mtu atakufa na msiba wake.
Ndio yaani hapo ndio kusaidiana sasa hivi.
Wote wanavaa majezi ya manyoka nyoka, watajua na wenyewe huko.
Wapambane na hali.
Wapambane na hali zao.
Lakini unamuona mtani akitoboa
Atajua yeye pale ndio mwisho wake.
robo final.
Ninakwambia mwisho umeishia pale kwa mzee Madiba. Mwisho pale walikuwa wanamtaka, sasa wamempata.
Angekuja Simba pale ingekuwaje?
Wale sikuwa tuna shida nao kweli. Tulikuwa tuna hamu nao wale Mamelodi. Tulikuwa tuna shida nao, wametukimbia, wametutoroka, wamekula nyoya, wameingia mitini.
Wamewakimbia. Kwa hiyo mtani ajipange sana.
Atajua yeye. Sisi kila mtu atakufa na msiba wake.
Mbona sasa kama umtakii mema mtani?
Mimi hata angekufa kesho hakuna shida, kila mtu afe na msiba wake.
Ala.
Adui yako muombe njaa tu.
Kwani nyinyi ni maadui watani?
Sisi sasa hivi hakuna utani, ni maadui nao. Adui yako muombe njaa tu.
Basi sawa, umefurahishwa na Fred leo?
Freddy amenifurahisha kwa sababu katupia.
Katupia.
Amenifurahisha katupia.
Lakini anakosa nyingi Fred.
Atajirekebisha.
Umeona lakini shangilia yake?
Nimeona. Nimeona.
Anasemaje vile?
Yeye anaomba tu tuendelee kumpa support.
Kumpa muda. Endeleeni kumpa muda.
Anakuambia muda bado.
Kwa hiyo mnauona lakini muda wa Fred ukifika atakuwa bora zaidi.
Atakuwa bora zaidi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.